Brother Patrick, tunaenda kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwako wewe una uzoefu wa kuzifanyia analysis hizi mechi, lakini pia hata kuzitazama pengine. Dabi ya msimu huu unaitazamaje kwako?
Ni swali zuri. Mimi nimekuwa ni muulizaji maswali zaidi kwa wachambuzi, kwa hiyo napata uzoefu kutokana na kile ambacho nakiona, lakini nami naangalia kwa jicho lingine. Ni dabi ambayo kama ilivyo dabi, ni ngumu kusema nani anashinda, nani anashindwa, nani weak, nani ambaye sio weak, kwa sababu ndo zilivyo Simba na Yanga. Team weak inaweza ikamfunga strong, team strong inaweza ikamfunga weak, lakini ni dabi ambayo tunaiangalia ya utofauti kwa sababu Nasri Nabi bado yupo na kikosi cha Yanga na ana uzoefu na amepata ushindi mara kadhaa dhidi ya Simba, lakini safari hii Simba wana Juma Mgunda ambaye yuko kwenye benchi yao. Performance yake katika ligi, performance yake katika michuano ya kimataifa imebadilisha na kujenga morali mpya katika kikosi cha Simba ambacho mwanzoni mwa msimu hakikuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo ni dabi ambayo tutakuwa tunaitazama kwa namna tofauti, na kama kawaida dabi hizi, kwa sababu ni mechi ya ligi, haina penalty, dakika 90 zitatupa nani ambaye ameshinda.
Kwa ubora wa kikosi cha Simba na matokeo ya kimataifa na vile ambavyo Yanga pia matokeo ya mechi za kimataifa ambavyo wamefanya, unadhani inaweza ikawa ina impact gani? Is either positive ama negative kwa vikosi hivi kwenda katika hii mechi ya dabi?
Michuano yoyote ya nje hapa kwa timu hizi haireflect chochote katika mechi ya dabi. Mechi ya dabi wewe tokea unakuwa au mimi nakuwa, tunajua kwamba kuna watu halali, kuna kamati za ufundi za nje, kuna viongozi wenyewe, kuna wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ambacho tunakiangalia positive or negative way umezungumzia Yanga kuluzi katika michuano ya taifa, wachezaji watakuwa na morali zaidi wa kwenda kucheza mchezo huu. Simba kuweza kuperform vizuri, watakuwa wanataka wapate mwendelezo wa kuwafurahisha mashabiki wao kwamba wapo katika ubora michuano hii. Kwa hiyo timu zote mbili zinaenda na positive aspect ya kwamba zinahitaji ushindi kwa ajili ya mashabiki wao.
Ukaribu wa Mwalimu Juma Mgunda na wachezaji, mara kadhaa tumesikia akiwaita wachezaji mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ukaribu wake na vile ambavyo kikosi anakiendesha, unadhani Mgunda kuna kitu amekiongeza ndani ya Simba ambao pengine inaweza kuwa ndio sababu ya kufanya vizuri kwa msimu huu?
Mechi ya mwisho ambayo Simba alicheza na Di Agosto nikiwa studio alizungumza jambo na nadhani kwamba hilo ni jambo la msingi sana ambalo limebadilisha na kuongeza morali kwa kikosi cha Simba. Anasema yeye amekuwa karibu sana na wachezaji na seniors player Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na seniors wote ambao wamekuwa pamoja. Na ukumbuke Mgunda akiwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania alifanya kazi na wachezaji hawa. Kwa hiyo kuwatumia wachezaji wazoefu kuweza kuongea na wachezaji ambao ni wapya na wageni na kuambia tradition ya Simba imebadilisha. Na kama unavyomjua Mgunda, ukienda mazoezini utamuona yeye na Suleiman Matola. Ingawa pia amekuwa atajwi sana, lakini ukienda kwenye mazoezi, na ndio maana Mgunda siku zote amekuwa akisema benchi langu la ufundi wachezaji, na akimtaja kocha Suleiman Matola, wamekuwa wakifanya mazoezi ambayo ni ya kitimu zaidi na ni kindugu na ni kifamilia. Kwa hiyo nadhani amerudisha ile spirit ya umoja ndani ya timu ambayo inafanya Simba iperform namna hii.
Tumeona kwenye kikosi cha Yanga pengine eneo lao la kutengeneza nafasi kidogo kama wamekuwa duni, si kama ambavyo walikuwa msimu uliopita, na kwa Simba magoli yamekuwa yanafungwa sana, kitu ambacho walikuwa na struggle msimu uliopita pia, kwa sababu tukiangalia ongezeko la Moses Phiri amekuja kama kutoa tiba kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba, lakini kwa Yanga ameongezeka Aziz Ki eneo la utengenezaji nafasi, lakini bado imeonekana kuna changamoto. Ukisema kwa uzoefu wako kwenye hizi timu mbili, eneo gani la uwanja linaweza likaamua mechi ya dabi? Eneo la Simba la ushambuliaji au la Yanga sehemu ya kutengeneza nafasi za magoli?
Maeneo ya timu zote mbili sehemu ya kiungo ndio atakayoweza kutengeneza ushindi. Na nadhani jambo ambalo watu wanapaswa wafahamu au ambalo tunalifahamu wengi ni kwamba sio kila siku kila mchezaji ataclick kama ilivyo. Kuna nyakati ambazo haziclick. Kuna wengine ukiangalia kwa upande, mimi kwa binafsi yangu upande wa Yanga huwa napenda na ni muumini wa kumuona Faisal akiwa nyuma ya Mayele, sio muumini wa kumuona Faisal akiwa chini zaidi. Sasa Aziz Ki naye ana ubora katika eneo hilo. Asipokuwa katika eneo hilo, unaona ule ubora haupo kwa upande wa Simba. The similar na upande wa Simba kwamba ukimwona Jonas Mkude yuko nje, ujue zile pasi ndefu hazitakuwepo, lakini huwezi ukaondoa ubora wa Sadio Kanouté na Muzamiru Yasin katika kumfanya mpinzani asije sana katika eneo lake. Kwa hiyo kila kocha, kila mchezaji ana zuri lake katika mchezo, na kama nilivyosema awali, mechi hizi zinategemea dakika 90.
Sawa. La mwisho kabisa, bwana mdogo Israel Patrick Mwenda ameprove what wrong baada ya makosa ambayo aliyafanya. Unamzungumziaje development yake kama mchezaji?
Israel hajawahi kuwa mchezaji mbaya, alikuwa anahitaji moment ya kuweza kucheza. Ukumbuke kwamba Israel anacheza nafasi ambayo yuko Shomari Salum Kapombe mwenye ubora ambao haujawahi kudondoka siku zote. Kwa hiyo kwa Israel kucheza hapa inaonyesha maturity yake sasa ya kukubali kwamba napokea na pale ninapopata nafasi na mimi naenda kufanya kile ambacho brother anakifanya, japo hajakifikia kwa asilimia zile, lakini kidogo ameweza kusogea na kuprove kwamba ile sehemu sasa hivi na yeye sio wa kupitika kiurahisi, lakini pia hata kupandisha mashambulizi anaweza.